Matusi ya Donald Trump dhidi ya Mwafrika yanapaswa kutufungua akili na sio kulalamika. Trump abadili msimamo wa dunia. Hawa hawa ambao tunawaona majambazi ndio wanatupa akili ya Mwafrika kuanza kujitafakari kuwa kama wao. Tumewanyosha vidole wazungu muda mrefu sana kwamba walitutawala, lakini ifike mahali tuache kulalamika, bali tuchukue hatua. Angalia China wanafanya yao, waangalie Mongolia, Japani na Uingereza, na wao wanafanya yao. Pia wenzetu wanajali sana nationality na patriotism, ndiyo nguzo kuu ya maendeleo popote pale duniani. Mwanzoni Trump walimcheka, lakini waliomchagua walijua hawajakosea chochote, maana walikuwa wamepata mtu sahihi. Kiburi chake na misimamo yake imebadilisha misimamo ya dunia na kuyafanya mataifa yaanze kufikiria upya tofauti na mazoea. Marekani walikuwa wanamwaga misaada Afrika nzima, lakini ilikuwa inaliwa na wahuni. Kuanzia mwaka 2010 mpaka 2018, dola za Kimarekani zaidi ya dola bilioni 10 hazijulikani zimeenda wapi barani Afrika. Ila Donald Trump alivyoingia madarakani, Trump akawaambia kwamba hakuna kupeleka misaada Afrika isiyokuwa na ulazima, maana Waafrika ni wezi na wala rushwa wakubwa. Akapunguza misaada kwa kiasi kikubwa duniani kote. Lengo ni kupunguza matumizi yasiyokuwa na ulazima duniani kote, na pesa hizo zingetumika katika kulisaidia taifa la Marekani. Na hapo anakwambia Make America Great Again. Uzalendo Trump ameuweka mbele sana katika uongozi wake, kwa maana ya kwamba America First, kwa maana kwamba chochote anachokifanya anatanguliza maslahi kwa taifa lake. Kuna kipindi alisema kwamba mataifa ya Caribbean Island, akitolea mfano Haiti na mataifa ya Afrika na mengine ya kusini mwa Amerika, kwamba yananuka kama shimo la choo. Niliona namna ambavyo Afrika ilivyokuja juu kwamba bwenyenye Trump ni mbaguzi na ametutukana Afrika. Niliona Botswana likiwa taifa la kwanza kukemea matusi hayo, lakini pia Rwanda pamoja na Julius Malema kule Afrika Kusini. Lakini Trump kutuita Afrika tunanuka kama shimo la choo, wala hakukosea. Hakika alipatia kabisa. Ni kweli Afrika tunanuka, maana kwamba miaka 60 sasa bado tupo kwenye mkwamo wa umaskini. Kila uchaguzi mauaji, unategemea mzungu akusifie kwa lipi? Tulimwona Trump kama mbaguzi na amelitukana bara la Afrika kwa sababu hata viongozi wetu wanapenda kusifiwa kila kukicha, utazani miungu watu. Afrika nchi moja kwenda nchi nyingine, wananchi wamegawanyika, mmoja anahubiri maendeleo, mwingine anahubiri vita, mwingine ukabila, mwingine ukanda na uzandiki, na wengine takriban milioni 12 pembezoni mwa Afrika tangu mwaka 2015 wanasumbuliwa na njaa na kufa na njaa, wakati ardhi tunayo, mito tunayo, nguvu kazi tunazo, masoko tunayo, bahari tunayo, vitendea kazi pia tunavyo, lakini bado tunakufa na njaa. Na hapo ndipo Donald Trump anasema Afrika inanuka, lakini watu wanamuita mbaguzi wakati anatupa akili ya kujitafakari na kujirekebisha tulipokosea. Tunahitaji patriotic leaders wenye kuweka utaifa mbele na kleptocratic paranoid leaders. Tunamhitaji mtu jeuri kama Donald Trump ili atupe akili na maarifa. Leo anaisumbua dunia, lakini mwaka 1980 alikuwa meneja wa mbabe wa masumbwi Mike Tyson, ambaye kwa sasa ni mkulima wa bangi na balozi wa bangi nchini Malawi. Donald Trump anatufundisha nini sisi wa Afrika? Najua wengi tumekalia kwamba wazungu ni majizi na majambazi wakubwa. Tumekalia kwamba watu weupe wabaguzi. Tumekalia kwamba hawafai hata kuangaliwa mara mbili. Hapa wazungu wanajali utaifa wao. Wazungu wanawaza viwanda vyao, wanawaza kizazi chao, wanawaza mataifa yao, wanawaza namna gani watapiga hatua na kufikia malengo. Hawafikiri maendeleo ya Mwafrika kwa sababu wao sio Waafrika. Hawawezi kulijenga bara la Afrika kwa sababu hawakuzaliwa Afrika. Hivyo tuache kuomba huruma kwa wazungu, tuache kujikombakomba kwa wazungu, maana wanawaza juu ya mataifa yao. Afrika sio kwao. Hakika tulijengeni bara la Afrika, maana tulizaliwa Afrika.
Tumekulia Afrika na tutazikwa Afrika vile vile. Ameandika Walter Rodney kwamba European never intended to build Africa. Sasa iweje mzungu aijenge Afrika na mataifa yao yatajengwa na nani? Mwaka 2015 Robert Mugabe aliyekuwa rais wa Zimbabwe aliwahi kusema kwamba Africa is for Africans. Tusimame kujenga Afrika yetu. Tusimame kuimarisha udugu wetu. Tusimame kulinda rasilimali na utamaduni wetu. Tuwe wazalendo wa kweli na tusiwalaumu wazungu sana. Ila we as Africans, we should begin to think. Mambo mazito ambayo aliyafanya Trump katika taifa lake tunapaswa kuiga kulingana na level zetu, na jambo la msingi ni kujikubali kwanza. Wazungu walituvuruga wakatuibia, na bado wanaendelea kutuibia kwa sababu hatujajikubali bado. Bado wanaendelea kuharibu mfumo wetu wa elimu kwa sababu tumegoma kubadilika. Bado tunaendelea kuuziwa silaha kwa sababu tumeamua kuuana. Bado wanatucheka kwa sababu tunafanya mambo ya kipumbavu. Trump anatupa changamoto nzuri sana, na aliposema kwamba Waafrika wanapenda ngono kuliko kazi na ni wavivu, alikuwa sahihi. Maana tunazaa lakini hatujui watoto wetu watakula nini, watavaa nini, watakuwa wapi miaka 20 baadaye. Tunahitaji kuona matusi ya Donald Trump kama changamoto na fursa muhimu kwetu. Naungana na Kisendi Nyanda, tujitambue namna ambavyo anavyowaza tofauti juu ya mtazamo wa wazungu juu yetu. Anawaona wazungu kama mashetani na matapeli wakubwa juu ya bara la Afrika. Katika hilo siwezi kulipinga. Lakini je, tumechukua hatua gani katika kujikomboa kutoka mdomo wa mamba? Lakini pia naamini kabisa hatuwezi kupinga kila kitu kutoka kwao, kwa maana kuna mambo ya kujifunza pia kutoka kwao, na mambo mengine ambayo hayana maana basi ni kuachana nayo. Mfano, mwaka 2017 Marekani alipunguza kwa kiasi kikubwa msaada katika taifa la Upalestina, yani kutoka asilimia 60 hadi kwenda asilimia 30, kwa sababu waligundua kwamba kumbe kundi la Hamas linanufaika pakubwa na misaada hiyo, na sio kwa Palestina pekee, kwa ujumla Mashariki ya Kati misaada ya Marekani imepungua na pesa hizo zinarudi ndani ya Marekani kwa lengo la kuwanufaisha Wamarekani wenyewe. Mwaka huo huo wa 2017 2018 aliyatangazia mataifa ya Ulaya, hususan wafuasi ama wanachama wa NATO, Northern Atlantic Treaty Organization, kwamba Marekani amekuwa akichangia pakubwa katika umoja huo kuliko taifa lingine, yani asilimia 60 ya NATO ni Marekani. Hivyo akawaambia mataifa ya Ulaya kwamba waanze kuchangia na wao, la sivyo atajiondoa katika umoja huo. Na kweli wamefanya hivyo na kuanza kuchangia. Hivyo pesa zilizokuwa zinakwenda NATO zinarudi ndani ya taifa la Marekani kwa faida wa Marekani. Anakwambia America First. Marekani amewapa watu akili mbadala ya kuanza kufikiri upya na kwa kujenga mazoea. Kuna mataifa yalikuwa yanajiendesha kwa kuwategemea Marekani. Wazungu wapo kimaslahi na hela ya mzungu hailiwi kirahisi rahisi. Lazima tumuone Trump kama mtu anatupa changamoto na kufuta imani ya kwamba Donald Trump ni mbaguzi. Lazima dunia ianze kufikiri upya dhidi ya Marekani. Marekani anabana sera za nje, lakini anaboresha ndani kwake. Huku nje anawavuruga, lakini anadumisha ndani kwake. Liwe funzo kwetu na kuchukua hatua, kwa maana kwamba lazima tuanze kufikiri upya namna kutatua matatizo yetu. Alipokuwa anafanya kampeni zake mwaka 2015, huku akitupiwa makombora kutoka kila upande wa dunia kwa madai kwamba Trump alikuwa mbaguzi na hafai, na ilifika wakati alibishana mpaka na Papa, kiongozi mkuu wa kanisa la Katoliki duniani. Alikosolewa vibaya mno na wakina Ted Cruz, John Rubio, Ben Carson ambaye baadaye alikubali na kumuunga mkono Trump. Wakina Obama na Hillary Clinton walimkosoa vikali sana Trump, lakini alishinda, na ziliibuka kashfa kama unyanyasaji wa kingono, ubaguzi wa rangi na mambo mengine kibao. Lakini wazungu ama mabonyenye wanashikilia uchumi wa Marekani, walimchagua mpaka kila kona ya dunia kavuruga vuruga, Anataka mambo yaanze upya ili kuendana na ajenda ya Make America Great Again. Nakumbuka mwaka 2015 na mwaka 2016 Mpoki Buya Kamina Mwadagasia alimtabiria ushindi Donald Trump, na pia mwandishi nguli Comrade Mbwana Ali ya Mtu alitumia muda mwingi sana kuangazia historia ya Trump na harakati zake katika siasa. Itakumbukwa vyema kwamba Trump hakuwahi kwa hata balozi ama mbunge wa Democratic, bali alikuwa tu mwanachama wa kawaida kama ilivyo kwa kina Manjale Wilson, mkulima wa pamba kule Shinyanga. Donald Trump hakuwa na cheo chochote zaidi ya kuwa bwenyenye na bilionea huko Marekani. Wengi hawakuamini kama angeshinda, maana sera zake nyingi zilikuwa za kibaguzi na zilizojaa chuki kuu. Lakini kumbe Wamarekani walikuwa wanataka watu jeuri na wakorofi karibu ya Donald Trump. Mwaka 2016 kuelekea mwaka 2017, Donald Trump alikataza baadhi ya mataifa ya Kiarabu hakuna kuingia Marekani, na mataifa hayo ni Iraq, Yemen, Syria, Palestina, Jordan na mataifa mengine. Ni marufuku kuingia katika taifa la Marekani kwa madai kwamba wahamiaji hao wanachochea ugaidi ndani ya taifa la Marekani. Pingamizi lilidumu kwa muda wa wiki mbili tu. Mahakama ya Marekani ilizuia pingamizi hilo na kesi ilienda Marekani, lakini baadaye iligeuka kuwa sheria, na mpaka sasa kwa mataifa hayo kuingia Marekani imekuwa ni shughuli, na taratibu za kuingia Marekani kwa sasa zimekuwa ngumu. Anatukumbusha kuyajenga mataifa yetu. Anatukumbusha kulinda amani ya mataifa yetu. Anatukumbusha kuheshimu misingi ya utawala bora wa sheria. Anatukumbusha kuboresha huduma za kijamii, sio kila saa kukimbilia Marekani. Mitazamo ya kibaguzi ya Donald Trump inatufanya kuumiza kichwa na kusalia Afrika kuijenga Afrika yetu, lakini kamwe yeye analinda maslahi ya Marekani na kuzuia kile anachokiita ugaidi ndani ya taifa la Marekani, bali wanamuita ni mbaguzi na mdini. Lakini hakuna mzungu aliwahi kulipenda bara la Afrika pasipo sababu za msingi. Sera ya kujenga ukuta mrefu ambao una zaidi ya kilomita 2400 mpakani mwa Mexico na Marekani ilipingwa vikali mno na mataifa na wanademokratiki kwa madai kwamba ni kuwanyima uhuru wakimbizi, na wakina Michelle Obama walienda mbali kwamba wakimbizi hao hawajapenda kuwa hivyo, hivyo kuwazuia ni kuwanyima haki zao za msingi. Lakini kama kawaida ya Trump ni mtu mbishi na mwenye msimamo mikali ambaye akiongea kitu lazima akisimamie mpaka kikamilike. Ndipo mwaka 2016 akamwambia rais wa Mexico kwamba atachangia kiasi kikubwa kwa ujenzi huo, lakini suala hilo lilipingwa vikali. Mpaka huo unaingiza wahamiaji 200 mpaka 500 kwa siku moja tu. Wengine wanakamatwa na wengine wanafanikiwa kuingia ndani ya Marekani. Donald Trump alikuwa anahitaji dola za Kimarekani zaidi ya bilioni 5 ili kujenga ukuta huo, lakini serikali ya Marekani na bunge kwa ujumla wake walikataa mpango huo. Na hata hivyo, na hata baada ya Democratic kupata wawakilishi wengi bungeni ambao hawakupungua 360, bado walikuja kumnyima Trump kujenga ukuta huo, lakini aliwaambia atajenga tu kwa lazima, maana hakuna kumzuia kujenga ukuta huo. Ametekeleza ahadi zake zote za uchaguzi licha kukwamishwa na deep state kama vile Congress. Kumbuka bunge la Marekani ndiyo bunge lenye nguvu na ushawishi mkuu duniani, na pia amekuwa akikwamishwa na mashirika makubwa kama FBI, shirika ambalo lilianzishwa na Edgar Hoover, lilikuwa pia likimpa changamoto sana. Itakumbukwa katika utawala wa James Comey aliyekuwa mkurugenzi wa shirika hilo, alikuwa pia tofauti na Trump mpaka kupelekea kutimuliwa katika kiti hicho. Lakini pia CIA, japo kwa kiasi fulani, japo ilifika kipindi alizizuia na kuyanyima mashirika hayo kwa kuyanyima pesa za kujiendesha kwa wiki 3 kwa lengo la kushinikiza kupewa pesa kwa ajili ya kujenga ukuta huo wa Mexico ambao ukikamilika utakuwa ndio ukuta mrefu zaidi duniani ukiachilia mbali ule wa China. Alikuwa akipata changamoto kutoka kwa mahakama kuu, lakini hilo alilitatua na kuwaweka mahafidhina wanaomuunga mkono na kumsikiliza yeye. Make America Great Again ndio ilikuwa nguzo kuu ya Trump, alianza nayo na alimaliza nayo. Twende mbele kidogo katika makala hii rufufi na jadidi.
Donald Trump alifanikiwa kuteua majaji wawili wa Supreme Court ambao ni wahafidhina wenye mawazo na mtazamo kama wake. Lengo kuu lilikuwa ni kutafuta watu wa kufanya naye kazi ambao hawatamsumbua anapofanya mambo yake. Alimchagua Bwana Kavanaugh na Gorsuch, na mambo mengi ya ovyo yalikuwa hayapenyi. Katika moja ya changamoto kubwa ambazo zilikuwa zikimwandama Donald Trump katika utawala wake, basi ni pamoja na ujenzi wa ukuta mpakani mwa taifa la Mexico, ambapo hapo awali mwaka 2016 alimwambia rais wa Mexico ama Mexico kwamba wenyewe wanavyotamka kwamba gharama zote za kujenga ukuta huo zitagharamiwa na rais wa taifa hilo anayefahamika kama Enrique Pena Nieto, ambaye alipinga vikali kwamba haitakaa itokee kutoa pesa kwa ajili ya kujenga ukuta huo. Lakini baadaye Trump alibadili msimamo wake kwamba serikali ya Marekani lazima itaharamikia ujenzi huo, suala ambalo lilipingwa vikali na majimbo pamoja na wanachama wa Democratic kwa madai kwamba ni matumizi mabaya ya pesa na hakukuwa na ulazima wa kufanya hivyo. Kwa wakati huo kilikuwa kinahitajika kiasi cha pesa dola za Kimarekani bilioni 5. Bado upinzani ulikuwa mkali sana kutoka majimbo 16 ambayo hayakutaka kuona hilo likitokea, huku Donald Trump naye akipambana kuhakikisha anapata pesa hizo kwa gharama yoyote. Tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2018, Donald Trump akaitikisa serikali ya Marekani kama moja ya hatua ya kuishinikiza serikali kuu ya Marekani kutoa hela ambazo kwa mwaka huo wa 2018 zilipanda kutoka bilioni 5.6 mpaka bilioni 7. Lengo kuu likiwa ni kuishinikiza serikali ya Marekani kumsaidia kujenga ukuta huo mpakani na Mexico, ambapo wazungu wameupa jina na kuita Trump Wall. Na kwa kuwa kulingana na utaratibu wa Marekani, Donald Trump alitumia kura yake ya kuyafungia na kuyanyima baadhi ya mashirika makubwa ndani ya Marekani kama FBI na sekta zingine, na alifanya hivyo kwa kutokutoa pesa ama mishahara kwa muda wa siku 35. Lengo kuu ni kushinikiza bunge la Marekani, yani Congress, kumpatia pesa kwa ajili ya kujenga ukuta huo, huku ikiwa ni kile kinachofahamika kama the government shutdown. Nini kilifuata? Fuatilia makala hii sehemu ya pili. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwadagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official.